Ili tufaidi katika ndoa zetu, tuwaheshimu wakwe zetu na tuwe na haya. Ndoa zetu zitaharibika ikiwa hatutawaheshimu wakwe zetu. Mke akijua wazazi wake hawathaminiwi, hawaheshimiwi, ule ufundi aliyoutaja Shekhe Jongo hutoupata. Lakini mzee wangu Shekhe Isa alitaja vitu vitatu katika usia wake pale msikitini: adabu, uchamungu, subra. Kwa kuwa muda umekwenda, hili la mwisho, ndoa ili inoge, subra kwa lugha nyepesi, uvumilivu. Niliwahi kusema mahala, mwanamke ukimaliza naye wiki haja kukera, jiulize vizuri, ulioa mwanamke au umeoa jini? Mwanamke hawezi kumaliza wiki kama hajakukera, haiwezekani. Atakukera japo jambo dogo tu. Umerudi ushabeba samaki wako, ushabeba hiki, unamkuta kanuna, anaamua tu kwamba leo anaumwa, hali ya kuwa haumwi. Umerudi una rosto zako, yeye anakukaushia. Sasa kuwa na subra na lugha nyepesi, mwanamume mistari. Kama kajinunisha, toa mistari ili acheke walau kidogo. Ukiona huna mistari na sifa za mwanamume huna. Mwanamume mistari, kaza. Mzee yule katufundisha tuwe na subra. Shekhe, subra ni msingi wa kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Kila kitu ni subra. Wakati mwingine ndoa zetu zinaharibika kwa sababu ya kutokuwa na subra. Pesa yako kumhudumia inahitaji subra. Unaipenda, lakini unaitoa 50,000 akanunue habaya. Vumilia. Na mwanamke asiponolewa sawasawa ni kama kisu, badala ya kuchinja utanyonga. Kwa hiyo muhudumie mkeo vizuri, kuwa na subra, japokuwa pesa unaipenda, ili mradi upate huduma na uone raha ya ndoa. Maisha, raha ya maisha ni vitu viwili, hakuna cha tatu. Uwe mzee unayetegemewa na watu na kukimbiliwa, ndio unaona raha ya maisha. Ukijiona mzee hakuna anayekuja kutaka ushauri kukukimbilia, mzee wewe shida, bora utangulie kufa. Na kitu cha pili, upate ndoa, ndoa kweli ndiyo raha ya maisha. Pesa ni tamu, sio raha. Wapo watu wana pesa wanateseka kwa pesa zao. Kwa hiyo raha ni mzee ukawa kimbilio la watu, raha kupata mke mkeo. Mungu aijalie ndoa yako iwe ndoa ya kheri, iwe ndoa ya baraka, mupate kizazi kilicho bora. Mwenye